Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limezindua zoezi pamoja na elimu ya upandaji wa miti kwa watoto wadogo. Zoezi hilo limefanyika katika shule ya Education Plus iliyoko Tegeta jijini Dar es Salaam kwa kupanda miti zaidi ya 200. Lakini akizindua zoezi hilo kwa niaba ya Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, meneja wa baraza hilo kanda ya Mashariki Kaskazini, Madam Glory Komba, amesema serikali inahimiza utunzaji wa mazingira ikiwemo matumizi bora ya nishati safi ya kupikia.
Naitwa Glory Kombe, ni meneja wa NEMC kanda ya Mashariki Kaskazini. Tuko hapa katika shule ya Education Plus siku ya leo tukishirikiana na MUTOKA CHARLES Foundation kwa ajili ya kupanda miti tukishirikiana na watoto wa shule hii. Tunajua umuhimu wa upandaji wa miti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa anasisitiza sana suala la utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti na kutumia nishati safi pia katika kupikia. Na katika shule hii tumeona kwamba kuna miti mingi ambayo tayari watoto wamekwisha kupanda, miti ya kivuli na miti ya matunda. Lakini pia siku ya leo wameendelea kupanda miti katika mazingira haya, katika maeneo yao. Ipo miti ambayo itapandwa leo, miti imeletwa miti 800, lakini baadhi ya miti itapandwa hapa, lakini pia wazazi watachukua baadhi ya miti na kwenda kupanda katika mazingira ya nyumbani. Shughuli hii inakusudia kuwafundisha watoto wa kizazi hiki kwamba mazingira yaliyopo yanapaswa kuendelea kutunzwa kwa kupanda miti na kurudisha uoto asili ili kupunguza hewa ukaa katika anga letu. Lakini pia shule hii kuna jambo ambalo limenifurahisha hapa. Shule hii tayari wanatumia nishati safi ya kupikia, wana majiko ya gesi ambayo wanatumia kupikia. Kwa hiyo tayari shule hii ule mkakati wa rais wetu tayari wameshaufanyia kazi na tayari wameshahama katika kutoka kutumia kuni, sasa wanatumia nishati safi. Kwa hiyo niwapongeze sana shule ya Education Plus kwa kuchukua hatua hii ya kuwafundisha watoto kwamba tunapaswa kutumia nishati safi kwa kupikia, lakini pia kupanda miti kwa ajili ya kuendelea kuboresha mazingira yetu.
Kwa upande wa waratibu wa zoezi hilo ambao ni taasisi zisizokuwa za kiserikali, taasisi ya MUTOKA CHARLES Foundation pamoja na taasisi ya Profa Foundation, wameelezea dhumuni la kuratibu zoezi hilo katika siku hii ya leo.
Naitwa Projestus Everest Rwegarulila. Kwa leo najitambulisha kama mwasisi wa MUTOKA CHARLES Foundation. Mimi niko Temeke Manispaa, lakini kwa upande wa huku nashirikiana na MUTOKA CHARLES Foundation katika kuandaa vitabu vya watoto. Na katika kuandaa vitabu vya watoto, sisi kama MUTOKA CHARLES Foundation tunaangalia kizazi hiki tukifundishe nini juu ya mazingira. Tumeandaa vitabu vya mambo ya wanyama, tumeandaa vitabu vya mazingira. Sasa leo tulitaka waone practically, sio tu kusoma theory, lakini watoto wanaona, wanataka waguse. Kwa hiyo tukaona kwamba tupande nao miti, waone kwamba sio tu kuvisoma kwenye magazeti au kwenye vitabu, lakini wanaweza wenyewe wakapanda mti na kauita jina lake na wanashuhudia katika zoezi la upandaji miti. Pia hawa watoto watakuwa wanaiona miti, akipita hapa anasema ule mti niliupanda mimi, kwa sababu wana muda mwingi wa kuishi. Kwa hiyo ndio maana tunahimiza kwa watoto wadogo, sababu watoto walioko primary leo hii miaka 10 ijayo ndio watakuwa na purchasing power, watakuwa na uwezo wa kushika pesa, ndio watafanya maamuzi, ndio watakuwa wamejaa maofisini. Tusipowafundisha sasa hivi practically, tutakuwa na Tanzania yenye watu ambao hawajali mazingira. Kwa hiyo ndio maana tumeona kwa msisitizo tufanye practical, kwa sababu watoto wanataka kuona na kugusa, sio kusoma tu. Kwa hiyo ndio sababu iliyotuleta hapa Education Plus, ambako tumeshirikiana na watoto wa hapa kupanda miti na wamefurahi katika kuchangia katika kutunza mazingira.
Kwa majina naitwa Josian Koku Masiga, natokea Profa Foundation. Ambao hawajui maana ya Profa Foundation, ni taasisi ambayo sio ya kiserikali, lakini inajihusisha na mazingira. Tunajihusisha na mazingira, utawala wa hasira, yani anger management, na wale watoto na mambo ya mazingira. Dhumuni ni hili hapa, tumekuwa tukifanya hivi kwa mara nyingi sana. Ni Kuwafundisha hichi kizazi cha watoto wadogo jinsi ya kutunza, kulinda, kuhifadhi mazingira yanayotuzunguka kuanzia majumbani kwetu kuja huku mashuleni. Kwa hiyo tumeonelea ni vyema kuja hapa, pia ni agizo la serikali pia kwamba tufundishe hichi kizazi jinsi ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira ambayo yanatuzunguka siku zote. Tukianza na hichi kizazi, ni generation ambayo itakuja kwenda mbele na kuwa ambayo itakuwa imejikita sana katika upandaji wa miti, kuhifadhi, watafanya vizuri sana kuliko sisi kizazi hichi.
Lakini kwa upande wa walimu na wanafunzi wa shule hiyo ya Education Plus, wao wameeleza kufurahishwa na zoezi hilo ambalo limefanyika katika shule yao kwa mara ya kwanza, lakini pia wameelezea ni namna gani hata wao ni wadau wa mazingira na wanayatunza.
Shukuru kwa kuwepo hapa. Mimi naitwa Mwalimu Salome Kinabo. Mimi ni mwalimu wa mazingira katika shule ya msingi ya Education Plus iliyoko Tegeta. Nafurahi kwa MUTOKA Foundation kutuletea miti. Hapa karibu tuna kiwanda ambacho ni Wazo Hill ambapo ndio wana nasari ya kupanda hii miti. Tunashukuru Mutoka wametuadvise tupande miti na miti hiyo itasaidia kwa sababu kiwanda hiki kina produce lot of smoke na air ambayo inasababisha uchafuzi wa mazingira. Kwa kupanda miti tutakuwa tumesaidia kuepusha athari za ongezeko la magonjwa yanayosababishwa na hewa chafu, na pia tutaweza kupata vivuli, tutapata hewa safi. Na pia hapa shuleni tunawahamasisha watoto wawe na tabia ya kupanda miti, kwa sababu wakipanda miti katika mazingira yao wataishi salama, wataepuka magonjwa yanayosababishwa na hewa chafu, na pia watajenga tabia ya kupanda miti katika mazingira yao na tutaboresha mazingira ya nchi yetu kwa ujumla.
My name is Neno Henry Banda. In front of you, I'm a standard 6 pupils from Education Plus Nursery and Primary School. In front of you, I'm here to say the importance of why should we plant trees in our environment. Our environment is blessed with many artificial things, natural things like trees. Trees help us in getting food, fresh air, fruits, and can even be used in making furniture like desks for us people who are studying. Trees are more important to living organisms because we get air in breathing, example, oxygen, and also trees give carbon dioxide from us. That's why we should plant trees at our school, homes, hospitals to help other human beings to survive and other animals too.
Hi, my name is Ivana Kevin Hina. I'm the head girl of Education Plus Nursery Primary School. I'd like to talk about the advantages of planting trees now and from the future generation. If we're going to plant trees, the land is going to be very fertile for cultivation, in which we're going to get crops for the future use, and you can also put surplus, so for the future generation can eat proper food, and then animals will be getting their habitat, which is actually safe, more than giving them artificial habitats, which is not good for their health sometimes. So I would also like to thank the MUTOKA Charles Foundation for this book, and thank you for bringing the plants in our school so we can have a healthy life.